Wanawake wengi walionitafuta kwa changamoto za uzazi walikuwa na kosa hili moja tu peke yake. My dear, kama ndio mara ya kwanza unasikiza video hii, hakikisha usije ukalifanya, hususan kama ndio unatarajia kubeba ujauzito au kweli kwa sasa hivi unahitaji kubeba ujauzito. Usije ukalifanya. Kama ushalifanya, basi sikiza video mpaka mwisho kwa kufollow account, share video mfikie na mwanamke mwingine, alafu utaelewa basi ni kosa lipi, ili uanze kulisuluhisha mapema na usije ukajikuta unaanza kulaumu kwamba nimetumia dawa nyingi sana, nimekutana na specialist wengi sana, lakini pia nimetumia virutubisho vingi sana, nimetumia dawa za asili nyingi sana, ila bado sifanikiwi. Na kubadilisha njia ya matibabu, aidha ni dawa au ni virutubisho au ni njia za asili ambazo uko unatumia bila kujua kinachokuzuia kubeba ujauzito, kwa sababu kinachokuzuia kubeba ujauzito kikifahamika, basi kinaweza kadiri kuanzia kwenye kile chanzo cha tatizo na ukafanikiwa tu kiurahisi. Kwa hiyo kabla ya kufanya kosa hili, na wewe uende unatafuta ujauzito imeshindikana, au ulishawahi kutafuta kwa kata tamaa, na ila kama unawaza namna gani unaweza ukapata huduma zetu, basi namba zetu zinapatikana kwenye bio profile.